Kila mwaka huwa na haya mashindano yanayoitwa Mathayo Cup. Ni mashindano ambayo yanafanyika kila mwaka, lakini kwa lengo la kubwa la kuibua vipaji, lakini vile vile yanasaidia kuweka hamasa, kuweka burudani katika jimbo letu la Musoma mjini. Vile vile tunaendelea kutoa zawadi nono. Mfano ukiangalia katika hili nimetoa milioni, mshindi wa kwanza milioni 1 pamoja na ng'ombe, mshindi wa pili milioni 1 pamoja na mbuzi, mshindi wa tatu nimeweza kutoa milioni 1. Na kwa hiyo kutokana na hali hiyo, maana yake ni kwamba vijana wengi wanahamasika, kwa sababu kutokea kwenye hii timu ndipo timu zingine zinawaona na kuwachukua. Lakini nimesema sasa hatuishii tu kwenye timu za kata, tunataka tuende kwenye mashindano ya sekondari, tufanye mashindano ya kila sekondari kwa sekondari. Hapa pote ni kwa sababu ni kwa ajili ya kuendelea kuibua vipaji ambavyo vitasababisha, vitaleta hamasa, lakini mwisho tutakuwa na timu yetu ya jimbo.
Michezo kama hii inaondoa mambo mbalimbali, watu wanapokusanyika wanapata burudani, wanakuwa na majukumu mengine ya kuleta furaha, sio chuki. Kwa hiyo michezo hii inasababisha kuleta amani katika mji wetu wa Musoma na mkoa wetu wa Mara.
Mashindano kama haya kwa vijana, kwanza yanajenga vijana kuwa na mshikamano, kuwa na nguvu, halafu mpira ni mazoezi, ni afya. Kwa hiyo Bwana Mathayo anapofanya mambo kama haya, atakiwa awe supported, aungwe mkono.
Mashindano kama haya yanatuletea vipaji, yanatuletea ajira, yanafanya vijana wanapata booster fulani ya kucheza mpira, ya kuonekana, ili waweze kufika mbele, watengeneze maisha yao. Nawaambia waandaaji wengine wamuige mgombea alivyofanya, kama Mathayo alivyofanya hivi, waweze kuiga hivi na wenyewe waweze kufanya kitu sahihi ili waonekane wanasaidia vijana katika mji huu wa Musoma.
Kwanza tunamshukuru Mungu kumaliza kwa hatua hii na kumaliza salama bila mtu yoyote kuumia. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa kwa kutuandalia mashindano haya ambayo yametukutanisha vijana wengi. Pia mashindano haya yametusaidia kuendelea kuonesha vipaji vyetu, kuonesha nini tunaweza. Na pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa kwa kuibua vipaji vyetu ambavyo vilikuwa vimejificha.